Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko hapa na Pacome wa Mchongo, shabiki wa Young Africans, kuzungumzia ujio wa kocha mpya ndani ya klabu hiyo, lakini vile vile kufukuzwa kwa aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Miguel Gamondi ambaye amefurushwa ndani ya klabu hiyo Young Africans kutokana na kile kinachotajwa kupoteza mechi mbili mfululizo, akipoteza dhidi ya Azam FC, lakini vile vile dhidi ya Tabora United, wengine wakitania Nyuki FC. Bwana, mambo vipi?
Kwanza safi kabisa kwa sisi. Najua waandishi wa habari mnapenda habari ziende, mseme kwamba kafurushwa. Na sisi tunasema kwamba Superstar Gamondi kamaliza muda wake.
Kamaliza muda wake vipi bwana?
Kamaliza muda wake. Kamaliza muda wake.
Ah bwana
Kaifanya kazi vizuri kwa sababu kwanza kazi kubwa ya Yanga ni kuifunga Simba.
Pacome sikiliza. Pacome sikiliza kwanza bwana. Taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa klabu Young Africans ilieleza kwamba wamevunja mkataba, yani mkataba umesitishwa. Kusitisha mkataba maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu bwana amefurushwa vilago, amefukuzwa.
Unajua hata ukifa maana yake mkataba wako wa kuishi umesitishwa. Kwa hiyo kusitishwa mkataba maana yake ni muda wako umeisha. Kwa hata wanaokufa pia vile vile huwa wamesitishwa mkataba na dunia. Kwa hiyo mimi nasema Superstar Gamondi ameifanya kazi nzuri, kwa sababu kazi kubwa kwanza ya Yanga ni kuifunga Simba na kaifanya hiyo kazi vizuri. Kwa hiyo ameondoka Gamondi, kinakuja chuma. Yaani chuma kinaondoka, chuma kingine kinakwenda. Ndio maana ya timu ya wananchi. Maana yake hapa akiondoka mmoja kinakuja chuma kingine, chuma juu ya chuma.
Kocha aliyekuja anaitwa Sead Ramovic, ametokea kule nchini Afrika Kusini katika timu ya TS Galaxy, raia wa Ujerumani. Aliwahi kuwa mchezaji kwa maana ya nafasi ya golikipa, lakini ndani ya TS Galaxy Afrika Kusini ameonekana kuwa kocha asiyekuwa na mafanikio. Yaani klabu yake inaonekana bado inajitafuta sana ndani ya ligi kuu ya PSL kule nchini Afrika Kusini. Ujio wa kocha huu wewe unaonaje juu ya kiwango cha Yanga hivi sasa na rekodi ya huyu kocha kule nchini Afrika Kusini?
Tunapomchukua kocha tunaangalia mapungufu na uwezo aliokuwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kwanza moja tumeangalia nini tunachokihitaji kutoka kwa kocha yule. Kwa timu kuwa chini haina maana ya kwamba timu labda kocha ni mbaya. Kuna sababu nyingi ili timu iweze kuwa juu, lazima kuwa kuna sababu nyingi zinachangia hapo. Na mojawapo wa sababu ni financial capacity ya timu, lakini aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa na timu, yote inatokana na financial iliyopo. Lakini tukimtizama kocha sisi tunamwangalia kwa mahitaji tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuja ukipanga kikosi ambacho tayari kina wachezaji. Kwa hiyo tunapomuona ndugu yetu Sead Ramovic ambaye anakuja hapa kutoka katika hiyo timu ambayo mnaisema kwamba ipo katika viwango vya chini, lakini katika taifa kubwa, tumekagua viwango vyake na mahitaji yetu. Kwa hiyo tunaamini atakuja kuleta ufanisi katika timu yetu, kwa sababu Gamondi alipoitoa timu mpaka alipoifikisha hapo, ameifikisha pazuri. Sasa pale panahitaji mtu mwingine naye aisogeze mbele zaidi ili tukachukua ubingwa, na ili tukachukua ubingwa wa klabu bingwa, lakini tuje kuchukua ubingwa wa ligi ya Tanzania.
Pacome hata kuzunguka bwana. Tuwe na msimamo mmoja. Gamondi amefukuzwa.
Gamondi amemaliza muda wake.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, mimi niko na Pacome hapa. Nataka niambie athibitishe kauli kwamba Pacome athibitishe kauli bwana Gamondi amefukuzwa kazi. Yaani sio usipige longolongo. Watazamaji nataka wajue hapa, ukubaliane na mimi kwamba Gamondi amefukuzwa kazi. Hilo nakubaliana na mimi?
Mimi ninachotaka kukisema ni kwamba awe amefukuzwa au hajafukuzwa, lakini mimi natafsiri kwamba muda wake umeisha, ni kama pumzi kuivuta duniani.
Kwa nini nasema ngoja ngoja ngoja.
Kwa hiyo tumeona
Kwa nini nasema amefukuzwa? Hata afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe alikuwa anasema safari hii Gamondi anachukua kombe jingine tena la ligi kuu. Maanake alikuwa na imani kocha Gamondi atakuwa naye mpaka msimu unaisha. Lakini katikati ya msimu, sio katikati kwanza, ndio kwanza ligi inachanganya, mechi 10 tu anafukuzwa. Sawa? Manake ni nini? Manake ni pigo ndani ya klabu ya Young Africans, na mnamuingiza kocha mwingine ambaye anakuja kuchukua tena muda wa kuzoeana na wachezaji akina Kratos Chutachama, akina Mzize, Kazi ngumu mnampa kocha.
sasa bahati nzuri ndugu mwandishi, mimi najua mara zote sisi interview yetu unanibana sana kwa maswali na unanilazimisha mimi niongee vitu ambavyo unavitaka wewe. Sasa mimi
Hapana bwana, hapa Pacome utanizalilisha kwa watazamaji. Utanizalilisha kwa watazamaji bwana. Mimi nakuuliza maswali tu.
ndugu mtangazaji unanibana sana. Sasa twende kwenye hoja ya msingi, ni kwamba mpira wa mguu ni mchezo wa makosa, na makocha mara nyingi wanasema kazi ya ukocha ni kazi ya kufukuzwa. Yaani lazima ufukuze au ufukuzwe. Kwa hiyo ndio kazi ya mwajiri. Kwa hiyo unapokuwa mwajiri au mtu ambaye unanoa watu, Automatic kwamba lawama yoyote inayotokea kutokana na jambo ambalo linatokea katika ile kazi unaoifanya haiendi kwa wale watu wako wa chini na kuja kwako. Kwa hiyo tunachoweza kusema tumpe heshima Gamondi kwa sababu kwanza ameleta mchango mkubwa na hasa kwenye soka la Tanzania. Unajua tunapozungumzia mchango wa Gamondi na makocha wote wakina Nabi, wakina nani wote, tukichukua hata Fadlu Davids, lazima tuwape heshima kwa sababu wamesukuma kwa namna moja au nyingine soka la Tanzania. Unajua tunapokuwa na makocha mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, tunaifanya nchi yetu iwe kioo itazamwe. Ndio maana mimi na nyimbo moja nasema, nikifikiria dunia oo, mwenzenu nafurahia oo, kuzaliwa Tanzania oo. Kwa sababu gani? Na kuna kipande naweka pale amani na loyotua oo, nikifikiria Samia. Kwa sababu wanapokuja makocha au wachezaji kutoka nje, tunawafanya mataifa yale watutazame. Sasa leo hii tunamtoa Gamondi ambao tulimtoa Argentina, kaja kafanya kazi nzuri, kaiwakilisha Tanzania kule Argentina, na ana ujumbe mzuri anaopeleka Argentina kwamba nimeishi Tanzania, Watanzania ni wakarimu, Watanzania ni wana upendo. Ataeleza kuhusu masuala ya Mnyasa Media kwamba walikuwa wanafanya kazi na sisi. Huyu anakuwa ni agent wetu, kwa hiyo anaenda anarudi. Lakini leo hii tunampata tena, huyu ni mtu wa wapi? Nafikiri ni Mjerumani huyu jamaa.
Mjerumani ndio.
Tunampata kutoka Ujerumani, lakini pia amefanya kazi South Africa. Kwa hiyo tunaanza kuyachukua macho ya South Africa na macho ya Ujerumani, anatutizama tena ligi yetu. Ndio tunapokuwa, tusiwe na negative sana kufikiri kwa nini Gamondi kaondoka. Tuamini kwamba ameondoka kwa uzuri, ni sawasawa na kifo. Pale ambapo mtu anakuwa ameiaga dunia, basi tuamini kama unaipenda pepo basi lazima ufe. Kwa hiyo Gamondi anaondoka, ataenda kupata timu nyingine. Leo hii tunataka tupate uzoefu mpya, tupate mataifa mapya yanayotutazama. Sasa tutapata Wajerumani watakaokuja kumwangalia mtu wao ambaye atakuwa kocha wa Yanga hapa. Tutawapata watu wa Galaxy ya South Africa watakuja watatuangalia. Kwa hiyo tuchukulie hili swala katika uzuri wake.
Asante sana Bwana Pacome. Tuanze sasa kwenye hoja nyingine ambayo mimi inanikereketa sana na watazamaji wa Mnyasa Media wanapenda kufahamu. Gamondi ameondoka, amekuja Sead Ramovic kuchukua nafasi ya Gamondi. Mbele mna mechi ngumu sana dhidi ya Al Hilal ya Sudani ya Florence Ibenge, kocha mzoefu mwenye uwezo mkubwa ambaye amewahi kuchukua mataji ya Afrika, na hivi sasa mnaenda kukabiliana naye katika mechi ya awali kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Wewe unavyofikiri wewe huyu Sead Ramovic ataweza kumwangusha Florence Ibenge, kocha mzoefu kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Tunaona kwamba timu yetu ina kocha, ina makocha wasaidizi, benchi la ufundi bado lipo, viongozi wengine wapo, wakina wasemaji kama wakina Ali Kamwe kijana wetu yupo, tunaamini anaendelea kutoa ushauri. Ile timu haiongozwi na mtu mmoja. Unapozungumzia timu ya wananchi, wakina Engineer Hersi wapo pale, wakina GSM wapo. Kwa hiyo tutategemea kwamba bado na wao watampa uzoefu wa hapa na pale kocha mpya. Kwa huyu kocha atakuja, na Tanzania ni wakarimu. Tanzania uzuri wake ni kwamba siku moja tu ukiingia Tanzania ukikaribishwa ugali na mrenda tayari ushakuwa Mtanzania. Na sisi tunategemea bwana ndugu yangu Sead Ramovic njoo hapa Tanzania tukaribishe ugali na mlenda, na tuna supu pale tunakuwa nayo supu Jangwani. Akishakunywa supu tayari kashazoea mazingira. Wanasema kwamba dereva mzuri akipewa gari yoyote huwa anaiendesha. Kwa hiyo tunaamini kwamba alipotoka na tumemkagua vizuri, akija ni siku mbili tatu tu kujuana na wachezaji, kutengeneza urafiki na wachezaji, basi timu inaendelea. Mimi sioni kama kuna tabu.
Wenzako wa upande wa pili wanasema huyu Sead Ramovic na yeye anapewa mechi hizo mechi mbili, mechi ya kwanza ya Al Hilal, mechi ya pili wameweka kwenye mabano ya ligi kuu, hawataki kuitaja kwamba hizo mechi mbili lazima apigwe. Yaani na nyinyi mtamfungisha tena virago, mtamtimua.
Kwa sababu hii ni timu ya wananchi, tunataka tumwangalie mtu mwenye performance, lakini inatoa fursa kwa watu mbalimbali. Nafikiri pia muda mwingine pia tutafika stage ambayo tutaanza kutoa fursa kwa wazawa. Wazawa pia nao wa makocha katika timu zetu hizi. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya. Bahati mbaya sana mimi siku hizi kila kitu kinachotokea duniani, kila changamoto mimi naiturn kwenye fursa. Mimi naona kuna fursa sasa ya watu wengine kupata nafasi. Kwa hiyo kama huyu kocha hatafanya vizuri na sisi ni timu yetu tunaipenda, si bado tutatamani kutafuta mtu ambaye anafanya vizuri, tutatamani kupata mtu ambaye analeta chachu zaidi. Kwa hiyo tutaangalia biashara atakayoileta huyu kocha, lakini tutaangalia na uzoefu wa uwanjani, Tutaangalia na ushindi wa mechi. Kama atatuletea ushindi, sisi kama washabiki wa soka nchini Tanzania, wana Yanga, hatuna tatizo. Lakini kama hatatuletea matokeo tunayohitaji, tutamshukuru pia naye kama tulivyomshukuru Gamondi kwamba mchango wake tumeupokea, ataendelea mtu mwingine. Na mimi naamini sasa hivi tunapoenda huko mbele, embu na makocha wa nani, tutengeneze makocha wetu sasa. Hao wakina Ali Mayai tunao, wakina waliocheza mpira wengi. Sasa embu tutengeneze makocha wetu, tuanze kuwaajiri kwenye timu zetu ili uchumi ubaki nchini.
Wana Ubaya Ubwela wanafurahia sana nyinyi kumfukuza Gamondi, na wamefurahi zaidi kumleta huyu Sead Ramovic ambaye wanasema hana profile kubwa, hawezi kumchanganya Davis Fadlu. Yani Ubaya Ubwela utaendelea wanavyosema wao, lakini wewe unasemaje?
Sasa mara nyingi ukimuona kwamba ukiona unafanya kitu afu adui yako anaonekana anachekelea, basi ujue iko kitu inawezekana ni kitu kizuri. Anachekelea ili akuharibu, anataka kukuharibu psychologically, lakini ni fitina tu.
Maanake ni fitina au?
Kwa hiyo anataka kutu distort psychology. Unajua katika psychology mtu anaweza akafanya kitu chochote ili wewe kama umefanya kitu kizuri urudi nyuma uone kile kitu ulichokifanya hakina nini, hakina maana. Lakini kwa ukweli ni kwamba tunacho maamuzi yaliyofanyika na benchi la ufundi, lakini na uongozi mzima wa Yanga pamoja na Engineer Hersi na GSM Gharib, tunaamini kwamba kitu kilichofanyika kimefanyiwa analysis nzuri, na sisi tulisema tulivyofungwa na Azam tukafungwa na ndugu zetu wa Tabora, basi ilikuwa ni sehemu ya sisi pia kujitafakari kama msiba. Kama unakumbuka nilikwambia kwenye msiba kuna mambo mengi yanakuja. Kwa hiyo msiba saa nyingine unaleta fursa pia, kwa sababu wanaotandika maturubai watapata fursa. Leo hii amepata fursa ndugu yetu kutoka Galaxy amekuja Tanzania. Kwa hiyo zote hizo ni kwa sababu ya kuonyesha kwamba sisi ndani ya klabu ya Yanga kuna demokrasia, kuna mazungumzo, tunakubali mabadiliko, tunakubali kwamba tulitoka nje ya reli, sasa tunataka turudi nje ya reli, na hiyo ndio uhai. Kitu chochote ambacho kiko hai ni kitu ambacho kinaweza kujitathmini, kujitengeneza na kujirekebisha. Kama Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, aliandika kitabu chake kimoja kinaitwa Tujisahihishe.
Kwa hiyo mnajisahisha nyinyi.
Tunajisahihisha.
Amejisahisha bwana.
Tumejisahihisha. Sasa tunataka tuone tumejisahihisha.
Kweli Pacome kweli? Ah,
Mpaka sasa mimi nawaambia wana Mnyasa TV ni kwamba Yanga sasa tumejitafakari, tumejiuliza maswali, tumejisahihisha.
waambie watazamaji wa Mnyasa Media. Jamani, mmemsikia hapa. Mimi sitaki tena baada ya mechi mbili zijazo. Oh, huyu kocha tumtaki. Afu nilisahau jambo moja, nikwambie kabisa bwana. Wenzio uko mtaani huko, kote kunakopita. Wanasema kufukuzwa kwa Gamondi sio Yanga mbovu. Ni ishu nzima, ni ishu ya Mzee Magoma. Mzee Magoma akapiga kurujuani. Na yeye mwenyewe akasema kurujuani yangu inafanya kazi.
Mzee Magoma ni mimi namheshimu sana kwa sababu kihistoria hao ni wazee wetu ambao walichangia, ni wazee wao walichangia katika uwepo wa hii klabu na wao pia walichangia, ni watu ambao wana michango mbalimbali. Lakini mimi nafikiri Mzee Magoma ndugu yetu katika sanaa unaoifanya kwa sasa, hebu tuangalie biashara hiyo ni sanaa tuseme basi hiyo kazi yake anayofanya aizingatie zaidi kwenye masuala ya kiuchumi na uwekezaji, kwa sababu anachokifanya kama hapo kwenye hiyo kurujuani zake ndio tunakihitaji.
Anafanya sanaa, anafanya kazi. Sanaa kwa sababu gani? Kwa nini? Si ndo zinajibu?
Tunataka maneno, tunataka maneno mengi.
Si ndo zinajibu? Si ndo zinajibu?
Sisi haziwezi kajibu. Sisi tunachotaka ni kwamba mzee wangu tunakuheshimu sana mzee Magoma, na sisi tunatamani kwamba hizi klabu zitengeneze uchumi.
Si ndo Yanga zinapoteana?
Kwa hiyo tunavyowaona, usiwasumbue hao wakina Gharib hawa, usiwasumbue hao wakina Ali Kamwe. Kuna kitu kizuri sana wanakifanya ambacho kinaleta uchumi katika taifa letu.